Mtazamaji wa Didas TV ambao unatufuatilia kila kukicha. Siku ya leo kwenye harakati zangu za hapa na pale kufahamu maisha halisi ya wanadiaspora wanaoyaishi hapa Marekani. Siku ya leo kama unavyoona nipo Niagara Falls ni New York, na leo nimekutana na mama hapa, nataka nifahamu mawili matatu, changamoto gani wanazozipitia kama wanadiaspora wanaopatikana hapa Marekani. Habari za saizi?
Salama.
Yes, kwa wale wasiokutambua unatambulika kama nani au ni mama wa watoto wangapi?
Mimi natambulika kwa jina la Sema Fideli. Mimi ni mama watoto watano.
Yeah. Okay. Yes, tungehitaji kwanza kufahamu wewe ni Mkongo ama labda unatokea Tanzania ama nchi gani?
Mimi ni Mkongo kabisa, natokea Kongo nikakomalia Tanzania
Kongomani, eh? Wow. Yes, ulifika Marekani ilikuwa mwaka gani?
2021.
Hivyo wasili Marekani, ni challenge gani ambayo ulifaa kufika tu Marekani ukakutana nayo mpaka sasa hivi labda unaweza ukashare na watazamaji wetu?
Yaani challenge ya kwanza yenye kutana nayo ilikuwa kwanza kulingana na usafiri.
Aha, usafiri ilikuwaje?
Wasafiri, kuhangaika kwenda kuemea, kuhangaika kwenda kufua, yaani vitu vingi sana.
Yeah. Ulifika ulikuwa mwenyewe na familia na watoto wako ama mlikuja familia kubwa?
Nilikuwa mimi na hapana, nikuja mimi mwenyewe na watoto wanne pamoja na mimba.
Oh. Oh, yani usafiri ilikuwa shida kubwa. Sasa ulifanyaje ile kuweza kukabiliana na hizo changamoto za kwenda sokoni na nini?
Yeah. Nilivumilia tu, majirani kunisaidia, hata na hapo hivyo nikavumilia, na mimi Mungu akanisaidia, nikapambana na kazi kabina mimi bila kununua chochote ndani.
Yeah. Yeah.
Yaani nilianza kununua gari.
Okay. Wow, hongera. Sasa kwa sasa hivi una usafiri.
Asante. Yaani hapo sihangaiki, sina mume.
Una mme au? Kwa nini hauna mme alafu na watoto?
Mimi na watoto lakini sina mume, ila nilikuwa naye, nilimwacha Afrika.
Oh, ulimwacha Afrika. Wow. Oh, wow. Hivi mtu akihitaji kufahamu mwanamke ambaye ana familia anaishi Marekani afu hana mme, kuna ugumu gani wa kimaisha anauishi zaidi?
Mtu mwenye anaishi Marekani hana mume.
Yeah, labda uko na familia hivyo, yani uko mkono mmoja, yani ni ugumu gani kuliko ule ambaye labda ungekuwa na mme, labda mngekuwa mnasaidiana na mambo kaza wa kaza. Kuna ugumu gani unaopitia kama?
Mimi kwa sasa sina ugumu wowote kwa sababu mimi mwenyewe nafanya kazi, nalipia kila chochote cha ndani, kwa mimi mwenyewe niko sawa kabisa.
Yeah. Okay. Maisha yanasogea yanaenda. Okay.
Ndio mtu akatae kuikaa na mwanaume, hiyo ni lazima, lakini siwezi nitegemea mwanaume sana, kwa sababu nategemea familia yangu na kazi yangu nidhibiti vizuri na maisha yanaenda.
Yeah. Okay.
Ila mimi ni binadamu, niko na mwili na damu, nahitaji mwanaume, lakini pamoja na kazi na malizi napambana na kila kitu mimi naweza.
Okay. Ah, unapambana kila kitu.
Yes.
Wow. Hivi maisha ya Marekani ni kazi tu.
Maisha Marekani,
Hivi ukilinganisha maisha unayoyaishi hapa na kule nyumbani, bora wapi?
mimi 100% bora.
Kuna wale wanasema Marekani kila siku kazi, mwili unachoka. Wewe vipi, hilo liko vipi?
Hapana, mimi kwangu iko sawa. Marekani kila siku kazi unachoka, lakini kila wiki unapata hela. Kwa hiyo mimi kwa Marekani kwangu mimi naipenda sana Marekani, naikubali sana.
Ah, yeah. Wao ni nchi ambayo naikubali sana.
Ni wewe tu pambana tu na kazi, Marekani sio mbaya.
Kwa yule ambaye anahitaji aje Marekani, yuko Afrika, anakutazama hapa, una ujumbe gani wa kumwambia?
Namwambia tu na yeye aje tu apambane na kazi, na yeye afanye maisha kama wengine tu. Siwezi mkataza yeye akose kufika hapa Amerika, na yeye aje kujionea mwenyewe.
Wow. So una kitu gani ambacho ni challenge kubwa sana mpaka sasa kwenye maisha unayoyaishi hapa, yaani ambayo unaona mpaka sasa hivi bado ni changamoto ambayo labda unatafuta namna ya kukabiliana nayo lakini bado kabisa?
Ah, mimi sina changamoto yoyote.
Hauna changamoto eh?
Mimi niko sawa kabisa, naridhika na familia yangu.
Mhm.
Yes, yani sina changamoto yoyote, mimi niko sawa, napambana na kazi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni single mother na tena mimi sio single mother, kwa sababu single mother hawezi weza kugharamia kila kitu ndani, kwa sababu mimi naweza kugharamia kila kitu ndani, mimi sio single mother.
Yeah. Mhm. Kila kitu familia. Yeah. Wow.
Yeah.
Una ujumbe gani tumalizie malizie hapo? Una ujumbe gani kabisa ambao ungetamani kushare, kuongea kama mama?
Mimi ujumbe naweza kutaka kuambia kama wenyewe hawana wame hapa Amerika, Mungu awabariki sana na hakuna single mother Amerika.
Mm. Mhm. Okay. Kwa hiyo ukiwa una mume ubarikiwe.
Yeah, kama una mume ubarikiwe sana, pambana na kazi, kila kitu utaweza kumlisha watoto, mambo yote atakuwa sawa.
Okay. Uh-huh.
Usikuwa na mume, uwe na mume, yote ni kitu cha kawaida.
Mm. Kwa hiyo utetereki kukosa mwanaume.
Kwa hiyo sitetereki mimi kukosa mwanaume, sitetereki hata chochote, kwa sababu mimi niliishi na mwanaume, najua changamoto za wanaume zote, lakini kwa gisi niko hapa sijakata kuikaa na mwanaume, lakini kwa gisi niko hapa mimi naridhika.
Wow. Okay. Yeah. Mm. Okay. Yeah. Kabla hujaondoka kwa binti ama binti hawa anatamani kuolewa, una ushauri gani kwake wa kuzingatia ambacho anaweza akazingatia kwenda kuishi na wanaume? Kwa sababu umesema uliishi na wanaume ndio unawaelewa sana.
Ndio.
Kwa binti yule ajui wanaume afanye nini ama utamwambia nini?
Kwa binti yule mwenye ajui mwanaume, cha kwanza naweza kwanza atulie.
Yeah. Okay.
Akishatulia ataona hali ya wanaume akoje. Sio anakuja na miaka 15, miaka 14 anakuja kupararia aolewe.
Mm. Mm.
Baada ya siku ngapi anarudi. Kwa naweza kuwaambia wabinti wote, na mimi niko na binti, wazidi kutulia kwanza, waangalie hali.
Okay. Mhm.
Unaona?
Okay. Yeah, asante kwa muda wako.
Kwa hiyo
Yes, watazamaji wa Didas TV, nilikuwa napiga mastori na ma sister hapa kufahamu challenge tu ndogo ndogo wanazozipitia kama wana diaspora hapa Marekani.
Ndio. Mama Fide, yes.
Nipo Niagara Falls, New York. Asante kwa kutufuatilia.